Mwanzoni wa msimu huu klabu ya Chelsea the Blues ya nchini Uingereza iliuza wachezaji zaidi ya 10 na kuleta wachezaji zaidi ya 11. Mpaka hivi leo wanasuasua katika ligi ya EPL. Klabu ya Simba Sports Club mapema zimekuja taarifa kwamba huenda wakaachana na wachezaji wake 9 na kuleta wachezaji wengine. Je, hii ina faida gani ama ina athara gani kwa kuiangalia Simba Sports Club jinsi ambavyo inacheza? Jina langu ni Yusuf Katalambula, nitakuwa naye Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tutaangalia je, italeta faida gani ama athara gani kwa klabu ya Simba kuacha wachezaji 9, lakini mwisho tutamalizia kwa kumpa panga yeye kama hawa wachezaji 9 ni wepi ambao yeye anapiga panga. Taarifa zinasema kwamba ataondoka kipa mmoja, wataondoka masenta back wawili, wataondoka viungo wawili, wataondoka mawinga wawili na wataondoka maforward wawili. Hawakuzingatia wachezaji hao ni wa ndani ama wa nje. Tutaizungumza Simba Sports Club, lakini tutamaliza kwa kumpa panga brother Geoffrey Mwamnyanyi, yeye apitishe kabla ya wao Simba kuweza kupitisha. Hizi ni tetesi, lakini mambo yakiwa rasmi basi sisi tutarudi tena kuambia kile ambacho tumekizungumza ni rasmi. Brother Geoffrey, habari za siku nyingi?
Naam, naam. Njema kabisa.
Naona tupo, Mungu anasaidia.
Yeah, tulalamiki.
Tunapambana na hidaya.
Hauwezi kupambana naye. Unaomba tu Mungu asiweze kukudhuru. Natural calamities huwa hazina ujanja sana wewe kuweza kuzizuia.
Jani. Sahihi.
Isipokuwa unaomba tu kwamba kisilete madhara kwa kadiri ya nguvu ulionayo.
Yeah.
Naam.
Watu wengi kwa kuangalia klabu ya Simba Sports Club wanaamini kwamba sasa Simba wamefika hatua wanahitaji yani kuvunja kikosi chao na kuanza upya. Zipo taarifa zinasema kwamba huenda wakaachana na wachezaji 9. Kwako wewe, kwa kuiangalia Simba wakiacha wachezaji 9 kuleta wachezaji wageni tena 9 ama zaidi ya 9, italeta athari gani kuelekea msimu ujao?
Unajua kuacha wachezaji au kubakia nao inategemeana wewe umefanya assessment ya kiasi gani kukitazama kikosi chako.
Okay.
Na unapofanya assessment manake unapaswa kuelewa wapi ambapo kumekuwa kuna changamoto kiasi ambacho wale ambao uliwasajili mwanzoni kwa nini hawajakupatia kile ambacho ulikitarajia uweze kukipata.
Yeah.
Nimekuwa nasema mara kadhaa kwamba changamoto kubwa ya Simba sio kuchukua wachezaji ambao wana class kubwa. Changamoto kubwa ya Simba ni pengine kuchukua wachezaji kwa sababu ya wasifu na wala sio uhalisia.
Okay.
Yaani unaambiwa Bwana Katalambula alishawahi kucheza Zesco, akacheza Hilali, akatoka enda kucheza pengine Al Nassr, akacheza sehemu fulani.
Yes.
Kwa sababu umetajua profile ya Katalambula amecheza huko, unasema yes, huyu ni mchezaji mkubwa, anafanyaje na muhitaji.
Yeah. Namuhitaji, yeah.
Lakini recently huyu mchezaji yupo kwenye form ipi? Ni kile ambacho kilifanya hiyo profile yake iandikwe kupita huko ndivyo ilivyo, au alipitishwa huko sababu alikuwa na mawakala wazuri akaenda akapita hizo timu, au amepita huko sababu ya uwezo aliokuwa nao na mpaka sasa hivi huo uwezo wake uko kwenye kiwango gani?
Okay. Yeah. Kwenye kiwango gani? Yeah.
Na hapa ndipo ambapo tofauti ya kusajili na kukusanya inapotokea. Timu nyingi ambazo zina misuli ya fedha, zina scouting team kubwa ambazo zinaweza kufuatilia wachezaji katika muda uliopo, wanaweza kufuatilia wachezaji na kuchukua wachezaji wakiwa wa moto.
Yes.
Nakumbuka Luis Miquissone anakwenda Ahly alikuwa wa moto, Chama Clatous wakati anakwenda RS Berkane alikuwa ni wa moto.
Yeah.
Timu zingine hasa za ukanda wa Afrika Kaskazini wamekuwa na hilo jicho la kuona wachezaji ambao ni wa moto wanaochukua na warejesha hapa. Mimi nimeshangaa mara moja kwenye msimu huu kuona Ahly walimchukua Anthony Modeste akiwa hayupo katika ubora huo ambao walikuwa nao alipokuwa Ujerumani.
Ujerumani.
Pengine unaweza kufikiria waliamini kwa sababu amecheza ligi kuu ya Ujerumani anaweza kuwa bora katika hali hiyo, mpaka wamekuja kumsajili yule anaitwa somebody Asam au Salim, jina kama linataka kufanana hivyo, sikumbuki.
Yeah. Rada Slim.
No, not Rada Slim, mshambuliaji anacheza juu. Nafikiri kama sio Hosam, Amini Hassan, jina la namna anacheza kwenye nafasi namba 9 ambayo ndio ilikuwa inachezwa na Anthony Modeste.
Okay. Modeste. Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kama Simba watajua tatizo liko kwenye sehemu gani, basi jambo la pili linaanza kufikirika. So assessment ya kwanza ili kufanya usajili, kuwatoa wachezaji au kuwabakisha, inaanzia hapo.
Lakini cha pili ambacho unatakiwa kukifanya wakati unafanya usajili, lazima ujue una mwalimu wa aina gani na unaleta wachezaji wa namna gani.
Sio namna gani?
Kwa sababu makocha wako wana tabia kubwa mbili tu, wale ambao ni developers na wale ambao ni utilizers, wale ambao wanaweza kukifanya hata kile ambacho kilionekana kama kinakufa kiweze kuhuishwa upya, kiinuke, kianze kufanya kazi. Na kuna wale ambao wanataka kije kilichokuwa kamili, wao wakitumie tu kwenye kazi.
Kwenye kazi.
So unaweza ukaangalia kwa mfano mchezaji ni mkubwa lakini hayupo kwenye form, lakini mwalimu uliye naye ni developer, ukasema nikimchukua yule nikimleta hapa na uwezo wa huyu mwalimu kukinyanyua kile, atarudi katika ubora wake.
Ubora wake.
Unafanya hivyo unamtumia. Alifanya hivyo Nasri Nabi walikwenda Young Africans kina Joyce Lomalisa wakiwa wanaonekana kabisa wako kwenye changamoto.
Kabisa.
Walifanywa hivyo kina Tadeo Lwanga wakati wa kina Sven van der Broek. Alifanywa hivyo Gerson Fraga Vieira akiwa na Simba, alikuja alikuwa anaonekana kabisa huyu mchezaji bado ni mzito, alikuwa na shida. Alifanywa hivyo James Adeyum Kotei na Patrick Aussems, kwa sababu ni aina ya walimu ambao ni developers, sio utilizers.
Yeah. Yeah.
Ukutana na mwalimu ambaye ni mtumiaji, akishampa mchezaji mechi moja akagundua kwamba kile alichokuwa anakitaka akifanya, anamweka benchi.
Bench.
So kwa mwalimu, kwa mfano kwenye kikosi chako na mtu kama Luis Jose Miquissone, hauhitaji kumweka benchi, unahitaji kumpa mechi 5 6 mfululizo ili arudi katika fomu yake, akupe klasi alionayo. So wale ambao ni utilizers hawana huo muda wa kusubiri, watamweka benchi. Ni ninyi ambao mtakuwa mnaangalia nje, mnasema, mnalalamika, Luis akipewa mechi yule akiwaka yule atakuwa mzuri, lakini yeye hana huo muda.
Yeah.
Yeye anataka atumie vile ambavyo ni vimekwisha kamilika.
Imekwishakamilika.
So hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, ili uweze kukipangua kikosi, lazima ujue kwamba wachezaji unaotaka kuwaachia na wachezaji unaotaka kuwaleta wanatofautiana kitu gani? Wanatofautiana class, unajua, wanatofautiana tabia za kiuchezaji au wanatofautiana kitu gani?
Yeah.
Una mahitaji kwenye eneo la kiungo mkabaji, unaenda kusajili holding midfielder au defense, I mean, au box to box midfielder.
Midfielder.
Umetibu tatizo tactically au umeongeza namba ya, I mean, umeongeza upana wa squad ukiwa na madhaifu tactically? Haya ni mambo ambayo anatakiwa waweze kuyazingatia.
Kuyazingatia.
So kubadilisha idadi kubwa ya wachezaji 9 au kuwabakiza inatengenezwa na fakta nyingi sana ambazo lazima watu wa Simba wakae kwa ajili ya kufanya assessment na kujua changamoto iko wapi.
Yeah.
Timu ina nishati, unaangalia wastani wa timu kwenye maeneo, na lazima uende kwenye sayansi ya michezo.
Kwenye maeneo.
Je, eneo gani ambalo wachezaji wanakimbia sana? Eneo la midfield. Je, tulionao umri wao unaruhusu wakimbie? Kwa mfano Simba, changamoto leo sasa hivi ukichezesha wachezaji ambao ni wakubwa ambao wamefanya makubwa tayari Simba hawana work rate ya kutosha, wanataka pasi ije mguuni, kwa hiyo wao kushambulia nafasi haiwezekani kwa sababu nishati yao haipo.
Yeah. Haipo.
Nitakupa mfano mdogo, juzi jana tu Mwalimu Gunda kawatumia vijana ambao wana nishati. Umeona Simba imebadilika kutokea eneo la katikati kwenda kwenye eneo la kushambulia, jinsi ambavyo wanafanyaje? Wanakimbia. Ni kwa sababu ya energy yao inaelezwa kwa sababu ya umri walionao.
Wanakimbia. Yeah.
Ukimweka mtu kama Chama utake akimbie kama Karabaka, utakuwa unasema uongo. Lazima utamtafutia Chama watu wanaokimbia ili upate technicalities za Chama kwenye eneo ambalo la 14, kama ambavyo Gamondi anamtumia Aziz Ki kwa sababu anajua Azizi ni mzito.
Mzito.
So na kupunguzia majukumu, usirudi chini kwenye mstari wa chini ya mstari wa katikati. Nataka ubaki kwenye zone ya 14. Nitakuwekea Max ambaye ana nishati, nitakuwekea Pacome ambaye anakuja anakimbia, nitakuwekea Mudathiri ambaye anakimbia, ili wewe uhatari wako ubakie pale kwenye eneo ambalo unatakiwa kulitumia.
Tulitumia.
Nikikupa umbali mrefu wa kukimbia, maana yake nitakosa ufanisi na usahihi wa kile ambacho unacho wewe kama mchezaji kwenye klasi yako.
Yeah.
Kwa hiyo assessment kubwa inapaswa kufanywa kwenye maeneo yote. Je, eneo langu la ulinzi nataka kumsajili nani? Kwa mfano unasikia tetesi kwamba unataka kumsajili Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto, yeah.
Unamchukua Mwamnyeto unamleta, unataka apache na nani? Na Che Malone. Mwamnyeto akiwa Young Africans sifa zake ni zipi?
Okay.
Mwamnyeto ukimweka kwenye eneo la mchezaji kama ambaye ni ball player utamkosa, hana sifa za namna hiyo. Yeye ukitaka kumfaidi ni kumpeleke kwenye nishati ya amini kugongana, mweke man to man, atakupatia kitu.
Nishati. Okay.
Mwamnyeto mipira ya juu anaiweza ambayo inakuja kwenye central zone. Inakuja pembeni inamchallenge. Ikitaka kuthibitishia hilo, angalia wakati anafungwa goli na Ahli. Nani alifanya kosa la kumsetia mpira Percy Tau na kufunga goli la kichwa? Alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Yes.
Ukimwacha 1v1 Mwamnyeto na mtu ambaye ana speed ambaye ni ball player mshambuliaji anaweza, itakuchallenge. Simba tabia yao ya asili ni ipi kwenye falsafa? Ni kuanzisha mashambulizi kuanzia Kuanzia nyuma.
Nyuma.
Je, Mwamnyeto ana hiyo ability ya kuwa na passing accuracy kubwa? Itakuchallenge. Unaenda kumletea acheze pacha pamoja na Che Malone Fondoh.
Chemalon.
Che Malone sio mzuri pia kwenye mipira ya juu, ingawa anajitahidi kwa sehemu fulani. Je, mtakuwa mmetibu tatizo kwenye safu ya ulinzi kama mnakutana na wapinzani ambao wanatumia mipira ya juu, mtajipata mnaingia kwenye changamoto.
Kwenye changamoto.
Je, Che Malone atakuwa comfortable kwa sababu yeye ni ball player, yuko comfortable kucheza na mwenzie kwenye eneo hilo kwa maana ya pacha wake huyo, mtakuwa mmefaidika, itakuchallenge. Je, anayekuja kupokea mipira atapata pasi sahihi kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto? Itakuchallenge. Sasa mnaenda kuchukua kwa sababu ni mrefu au kwa sababu ana uzoefu? Haya ni maswali ambayo lazima ujue timu yako unaitengeneza kwenye misingi ipi.
Misingi ipi?
Kwenye eneo la ushambuliaji, mnataka kuwa na washambuliaji wa namna gani? Washambuliaji ambao ni goal poachers au washambuliaji ambao ni mastriker? Mshambuliaji ambaye ni striker maana yake unaweza ukambakisha yeye na walinzi wawili na akawasumbua na akafunga goli. Goal poacher maana yake kuna watu ambao wanatakiwa wamhudumie, yeye akae kwenye eneo afunge goli.
Goli.
Mmoja wapo ni Fred Michael wanaye goal poacher, ingawa klasi yake sio kubwa ya kusema kwamba unamtegemea kama mchezaji mshambuliaji namba 1, goal poacher namba 1, lakini bado at least kwa sababu ana tactical discipline, anakaa kwenye maeneo na ni goal poacher, anaweza kufunga goli.
Yeah.
Sasa je, mnamtaka mshambuliaji wa namna hiyo atafiti kwenye mfumo upi? Hilo ni jambo jingine. Mkicheza na 4-2-3-1, maana yake mnahitaji kuwa na mshambuliaji kinara ambaye atakuwa anatoka anarudi chini, anasogea juu, anashambulia pamoja na viungo wengine washambuliaji.
Washambuliaji.
Huyo mchezaji ana uwezo huo? Kama hamna, mcheze kwenye mfumo gani?
Okay.
4-3-3, watu wanne watatu watatu, mnacheza na force number 9, awe na tabia za namna gani?
Yes.
So mambo yote hayo kamati ya usajili pamoja na technical bench wanapaswa kukaa wajue, wana analyze, wanafanya analytical analysis ya namna gani ili kujua wanasajili kitu gani na wanaacha kitu gani.
Yeah. Kitu gani?
Vinginevyo watakuwa wanaondoa wale wale, wanarudisha wale wale na hawamalizi matatizo tactically wala technically.
Yeah.
Naam.
Ikatokea labda tukakupa majina 40 ama 50 ya wachezaji wa Simba ambao wao wanataka wapunguze. Wamesema kwamba huenda goalkeeper mmoja akaondoka, maana kukaa na makipa watano pia ni timu chache ambazo zinakuwa hivyo. Kwako wewe kipa gani kama akiondoka hautowadai Simba?
Mimi natamani kama Ali Salim akapate malisho mengine mahala kwingine.
Okay.
Aishi Manula nafikiri anapaswa kuendelea kufanya matibabu kwa sababu akipona alafu akarudi kwenye fomu yake tutakuwa na magolikipa wawili ambao ni competent.
Yeah. Confident.
Hussein Abeli bado anapaswa kubakia Simba kwa sababu mmoja mimi kati ya magolikipa ambao naamini kwenye uwezo wao ni Hussein Abeli kuanzia chini mpaka juu, ni kwa sababu tu hajapata muda wa kucheza.
Juu. Wa kucheza.
Tanzania Prisons ni moja kati ya timu ambazo zimethibitisha kutoa magolikipa bora sana kwenye namna ya kucheza.
Yeah.
Hussein Abeli, unaona Yona Amos amekuwa pia bora kwenye namna ya kucheza. Nafikiri mwalimu wa magolikipa wa Tanzania Prisons hata alipokuwa KMC bado ubora huo ameuthibitisha sana Hussein Abel.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza magolikipa anatakiwa kubaki, anatakiwa kubaki Ayoub Lakred, abaki Hussein Abel pamoja na Aishi Manula.
Aishi Manula.
Yes. Na sasa hivi namweka Aishi Manula watatu kwa sababu yupo kwenye majeraha, lakini akipona unasema ni Ayubu Aishi au Aishi Ayubu then
Majina. Yes. Osenabe.
Hussein Abel.
Yeah.
Lakini hao wengine wanaweza wakaenda kutafuta malisho mahali pengine ili waendelee, kwa sababu umri wao sasa hivi unapaswa kuwa wanacheza, sio wanatakiwa kuwa wamebakia wanaendelea kuwaona wanaocheza. Hapana.
Yeah.
Kwa eneo la goalkeeper nitabakia nao magolikipa watatu.
Kwenye eneo la mabeki wanne, idadi ya mabeki waliokuwa nao wawili wepi ambapo akiondoka kwa kweli unaona Simba wala haitatetereka?
Mimi naamini Henock Inonga Baka sasa hivi moyo wake haupo tena kucheza Simba.
Okay.
So huyo hata kama angekuwa hataki ningemwacha, anapaswa kuendelea.
Yeah.
Na ni nature nafikiri imekuwa wachezaji wengi wa Kikongo hawapendi sana kukaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Akimaliza misimu yake miwili anatamani kwenda kwenye malisho mapya.
Yeah.
Huwezi kuwalaumu kwa sababu anatafuta fedha na ni unaamua maisha yako mwenyewe unataka yaweje.
Yes.
Ukiamua kuishi kijijini muda mrefu na baadaye uje mjini wewe, ukiamua kuishi mjini ukaenda kijijini wewe, ukiamua kukaa kijijini muda wote wewe, ukiamua kukaa mjini muda wote ni wewe. So lazima ujue pia tabia za nje ya uwanja za mchezaji.
Yeah.
Akiwa anataka ili anakueje? Je, ukiendelea kumng'ang'ania atakusaidia kufanikiwa kwenye malengo umejiwekea, au ukiona akusaidii basi unamwachia anakwenda, kwa sababu mpira ni mchezo wa nyakati.
Unaachana naye.
Ukishamaliza nyakati zako, akili isipokuwepo hapo hawezi kukupa ufanisi.
Yeah.
So kwa kwanza ningemrelease Henock Inonga Baka.
Inonga Baka.
Lakini hao waliobakia Kennedy Juma, Che Malone bado ningeendelea kumretain, angebakia.
Okay.
Kennedy Juma ningeendelea kumretain na Hussein Kazi ningeendelea kumtunza pia.
Yeah.
Naam.
Kwa hiyo labda pembeni huku
Nifikiri umeuliza tu walinzi wa kati kwa sababu nitajia wanne.
Wote wanne wote, wakati pamoja 2 na 3 ya nafasi.
Au wanne kwa maana ya nafasi. Mimi ulisema wanne nikajua wale walinzi wa kati wa Simba wanne.
Okay, wanne kwa nafasi yote, mstari mzima.
Kwenye upande wa pembeni Mohamed Hussein anahitaji kupata msaada. Siwezi kumsema anaachwa, lakini anapaswa kubaki na aletewe mtu mwingine.
Yeah. Okay.
Kwa Shomari Kapombe nafikiri wanahitaji kuendelea kumwamini Israeli Mwenda kwa sababu Israeli amekuwa ni moja kati ya viraka bora sana.
Yeah.
Vinginevyo Simba wanaweza wakacheza mchezo ambao unawezekana kabisa kwa sababu Israeli ni mzuri kwenye technical quality, sifa zake za kiufundi zinamruhusu kucheza kushoto na kulia.
Yeah.
Wanaweza kumfanya kama backup ya Mohamed Hussein upande wa kushoto, then wakatafuta mlinzi wa maana upande wa kulia.
Yeah. Wa kulia.
Shomari yes, anaweza kuwa kama backup kwa baadhi ya michezo kwa sababu nishati yake imeshapungua kwa kiwango kikubwa.
Kurudi. Okay.
Anajituma sababu ya determination alionayo, lakini mpira pia una mahitaji yake kwa nyakati. Kwangu mimi ukiniambia kwenye ushindani na makosa ambayo yamekuwa yakifanyika, Simba anahitaji mlinzi wa kulia zaidi kuliko mlinzi wa kushoto.
Wa kushoto.
Wa kushoto wanaweza wakamweka backup hiyo alafu lakini Duchu anapaswa kwenda akatafute malisho mahali pengine. Kwangu mimi Duchu sio bado class ya kucheza Simba Sport.
Simba Sports Club.
Anaweza kucheza Geita, anaweza kucheza wapi maeneo mengine, timu ambazo ni mid table na akafanya vizuri, lakini kwa Simba hapana, bado hawezi kuwa bora kwenye kucheza, kuvaa viatu vya kina Shomari Kapombe bado imekuwa ni changamoto.
Hawezi kuwa bora. Tupunguze viungo wawili tena.
Viungo wawili kwangu mimi nafikiri sina hakika na moyo wa Sadio Kanouté kama unapaswa kuendelea, unafurahia kuendelea kubakia Simba.
Yeah. Simba.
Lugha ya mwili mara nyingine inaweza kuzungumza kile ambacho inapita, ingawa ni kwa mtazamo wangu, lakini kwangu mimi ningemwachia Sadio Kanouté na ningemtafuta kiungo mkabaji mmoja.
Mtazamo wako, yes. Okay.
Kama Sadio Kanouté moyo wake upo, ningemwachia Babacar Sarr, alafu ningemtafuta kiungo mkabaji mmoja.
Yeah.
Na inategemea na mwalimu anayekuja Simba. Kama mwalimu anayekuja Simba atakuwa anataka kuirudisha Simba kwenye falsafa yake, Babacar Sarr anabakia kuwa mchezaji muhimu, kwa sababu uwezo wake wa kupiga pasi ni mkubwa, ila uwezo wake wa kukaba hapana, si mkubwa.
Pasi mkubwa. Yeah.
Fabrice Luamba Ngoma ni engine ya Simba kwa sasa hivi, hapaswi kuondoka.
Okay.
Nafikiri kama kuna kitu ambacho Simba wamekifanya, na kwangu mimi ukiniuliza tactically, achana mimi siangalii washabiki wanasema kitu gani, naangalia mchezaji ambaye anaweza kuiconnect sequence timu kwenye sequence zake kwenye eneo la nyuma na eneo la ushambuliaji, basi Fabrice Luamba Ngoma anaifanya hiyo kazi.
Yes. Yeah.
Anafanya kazi mbili, anakaba, anachezea timu kiasi ambacho hata ule ufanisi wake kuchezea timu peke yake umekuwa ni mdogo, kwa sababu anapambana sana na anacheza dakika 90 kwa determination unaiona ile ile ya hali ya juu.
Yeah. Yeah, you.
Football intelligence yake, maturity yake inahitajika sana Simba, hasa kwenye michezo mikubwa ambayo Simba wamekuwa wanaitengenezea malengo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ungeniambia ningemuondoa Sadio Kanouté, alafu ningeleta kiungo mkabaji mmoja ambaye atakuwa anafanya kazi sasa za Babacar Sarr pamoja na Ngoma ziwe rahisi.
Okay. Nice.
Yeye hapa aifanye hii back four iwe salama.
Iwe salama.
Naam.
Washambuliaji pale, kwa maana tunategemea tupate mawinga wawili na mastreka wawili, yaani kiujumla kuanzia 10, 9, 7 na 11, kata wanne.
Kwangu hakuna hata mmoja ambaye angebakia kati ya Jobe pamoja na Fred Michael, wote wangeondoka.
Okay.
Mchezaji mwingine ambaye angeondoka ni Saido Ntibazonkiza.
Tibazonkiza.
Na mimi ukiniuliza replacement yake ningekwambia direct ni Maruf Shakei. Angepaswa kuja kucheza pale. Clatous Chota Chama Simba wanapaswa kumretain. Sio kwa sababu wanampenda, ila kwa sababu ni wachezaji adimu sana kuwapata ambao ni matechnician kuweza kumpata pale.
Yeah.
Na kwa sababu utampata Maruf Shakei ambaye ana nishati na ni bora kwenye kukimbia na umri wake pia unaruhusu, ukimfanya Chama kumpunguzia majukumu atakuwa hatari sana kwenye eneo la kutengeneza nafasi.
Nafasi.
Washambuliaji wawili wanalazimika kuweza kusajili.
Yeah.
Lakini huku pembeni nafikiri Simba wanahitaji kumbakiza au kumtumia sasa yule Ivory Coast ambao walimsajili afu hawajamtumia, Aubin Kramo aweze kucheza.
Oman Kramu.
Alafu Simba wanapaswa kuwaamini hawa vijana wadogo ambao wamekuja. Kwa mfano kina Ladack Chasambi. Mimi nafikiri Ladack anahitaji michezo kadhaa ya kimataifa ili awe mchezaji mkubwa.
Okay.
Yaani hahitaji kuendelea kubakia benchi kwa sababu umri alionao na kiu na njaa alionayo anapaswa kuendelea.
Yeah.
Na mbadala wake anapaswa kuwa Edwin Balua ambayo nafikiri Simba wakimtumia kwenye michezo mingi watarudisha uhatari alikuwa nao ule Shiza Ramadhani Kichuya utarejea.
Kichuya.
Na wana faida kwa Edwin Balua kwa sababu nimeona ni dead ball specialist, anaweza kupiga mipira iliyokufa, ana nishati kwenda na kurudi, anakaba, accuracy yake, determination yake, si mchoyo, anaweza kuona wengine wanakimbia kwenye maeneo akatoa pasi.
Yes.
Wakiweza kuwatumia vijana wakakomaa kwa msimu huu, nafikiri katikati ya msimu unaokuja au yani wakati timu inaendelea kucheza, Simba itakuwa kwenye kiwango kingine tofauti.
Yes. Yeah.
Lakini kwenye eneo la ushambuliaji completely they have wanatakiwa kwenda, yani hata kama Fred Michael ameonekana kuwa anafunga magoli, namba zake zinasema, lakini kwangu mimi bado si mshambuliaji wa daraja ya kucheza Simba.
Yeah. Kuondoka.
Yani unahitaji washambuliaji ambao wana sifa za kina Jean Baleke kuelekea juu na wala sio uwe unajaribu kama kusema hata anamfikia Baleke huyu, hapana, kama unachungulia, hapana.
Juu.
So kwangu mimi ningefanya kazi ya namna hiyo, lakini wanahitaji kuimarisha sana baadhi ya vitengo. Mfano Simba wanapaswa kuwa na mwalimu wa mtaalamu wa nutritional, mwalimu wa chakula.
Chakula.
Wanapaswa kuwa na mtaalamu wa viungo ambaye ameondoka, aliyekuwa Kamal.
Kamal. Yeah.
Na wanatakiwa kupata mtu sahihi sana, kwa sababu wanachokidhamiria nafikiri wanakamia kuja msimu unaokuja kwa nguvu. Ukikamia kuja msimu unaokuja kwa nguvu, lazima una mtu ambaye anajua kutengeneza wachezaji wakae sawa sawa, ili mwalimu asikose uchaguzi.
Asipate Okay.
Lakini kwenye technical bench nafikiri Simba wanapaswa kumwamini Mgunda. Yaani mimi sioni kama Simba, kwa falsafa ya Simba na uwezo wa Mgunda ambao nimemuona nao, Simba wanahitaji kwanza kumwamini Mgunda, alafu wanamhitaji kumpatia match analyst pamoja na video analyst wasiopungua angalau wawili kuweza kumzunguka Juma Mgunda ili Juma Mgunda apate kuwa na ufanisi mkubwa.
Yeah. Yes. Yeah. Juma Mgunda.
Kwangu natamani kama wamjaribu Juma Mgunda, wamletee vitu vitendea kazi alafu waone anachokifanya Juma Mgunda.
Yes.
Nafikiri ni mwalimu ambaye anaweza akawasaidia kuliko kuendelea kupambana kuchukua walimu kwa gharama kubwa na wamthaminishe, yani wamfanye Mgunda ajione kwamba ana deni la kuivusha Simba kwenye sehemu.
Yeah. Simba.
Mimi kwa mtazamo wangu Mgunda ana uwezo mkubwa kuliko pengine makocha kadhaa ambao wamepita Simba kwa siku za hivi karibuni.
Na, shukran sana.
Naam, asante.
Yes, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyu ambaye ameizungumza Simba kutokana na ile taarifa ambayo imetoka na watu wengi wanayo, mpaka yule ambaye anaaminika Mick Junior naye ameweka wazi kwamba Simba Sports Club huenda wakaachana na wachezaji 9 na wakasajili 9 wengine. Wachezaji watatu tayari majina yapo, lakini hayakuwekwa hadharani. Hilo ndilo panga la Geoffrey Mwamnyanyi. Lakini tunawasubiri Simba Sports Club, wao watawacha wepi? Kama watapita humo humo, basi itakuwa hatari kweli kweli. Jina langu ni Yusuf Katalambula, kwa nyakati zote nilikuwa naye brother Geoffrey Mwamnyanyi, nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.